Atakuwa pamoja nasi. Mungu bariki mtumishi wako na neno lako, mtumie kama upendavyo, nasi tuko tayari kupokea kutoka kwako kile ulichokiandaa kwa ajili yetu. Tunakipokea kiwe chakula na mkate wa roho zetu na maisha yetu hapa duniani, ili tuweze kustawi kiroho na kupanda juu kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo Mwokozi, ninaomba, amen. Karibu mtumishi wa Bwana. Mungu wa mbinguni akubariki.
Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru Mungu tumepata neema na kibali mbele yake, na tunashukuru tena kwa watu wote tumepata neema ya kufika. Naona hiki kiti kiko vizuri, lakini hapa sijui kuna watu katikati, tumeona hivi viti viko wazi hapa. Tunapenda watu wakae kwa hivi viti hapa. Hapa kusibaki bila viti, nyuma ibaki wazi, mbele kujae. Ndio itakuwa vizuri sana kwa maisha. Kiti kiko mbele yako, kisogelee tu. Uone kusema kama ukae mbali na kiti kiko mbali. Tuhubiri viti, tunahubiri watu. Jina la Bwana libarikiwe. Tunaimba wimbo aseme Mungu ni muweza, Mungu wetu ni muweza. Aliyeniwezesha kufika hapa nilipo leo, ameniwezesha kuonana na wewe leo. Mungu ni muweza. Maisha yako angekuwa yameshapotea, lakini leo tumeonana tena. Jina la Bwana libarikiwe. Nakumbuka siku moja nilikuwa huko kanisani nikahubiri, na siku moja Mungu akaniambia siku ya kumaliza mwaka nilikuwaka hapa, akaniambia waambie watu wainue mikono juu, uombee walio na ukimwi. Nikaomba. Nilipoomba nikaondoka. Kuna dada mmoja wa Bunda akaniambia, kuja kuonana siku zishapita, akaniambia leo wakati uliambia watu waweke mikono juu, hapo nilikuwa nimelala, nilikuwa naishi kwa mchungaji tena. Mungu akaniambia ukifika kanisani waambie watu wanyoshe mikono wote, utaombea wagonjwa wa ukimwi katikati ya wale watu. Hapa hapa Bunda. Sijui kama unaweza ukakumbuka. Lakini ndani ya wale watu mko watu wana ugonjwa wa ukimwi, watakaponyosha mimi Mungu nitawaponya. Nikafika nikaomba, wakanyosha nikaomba nikaondoka. Nilipoondoka nikiwa Mwanza, nikatoka nikaenda mpaka karudi mji wa kwetu, nikarudi tena. Dada mmoja kaja kanikuta akaniambia, leo wakati uliambia watu wanyoshe mikono, mama yangu alikuwa na ukimwi, lakini aliponaka. Huyo mtoto yeye pekee aliniambia. Sasa wewe usiko na dharau mikutano, dharau mtu haujui. Kumbe ni wewe Mungu analenga. Jana tulisema kuna mtu anafungwa yuko chini ya mti. Hatujui kama ni mtoto wako wala ni wewe. Hatujui ni nani. Sasa kwa sababu hujui ni nani, pambana. Tunaposema tuanze maombi, omba na wewe. Amen. Mungu akasema kuna mtu anasumbua humu, ni mshirikina na mambo yake, anasumbua kanisa. Hata kama wewe ni Mkristo, kama wewe ni mwimbaji, kama wewe ni mcha Mungu, hatujui. Sasa wewe ungejioji kabla hawajakuvunja mguu, kabla hujafanya ajali. Ndio, haiko wewe ndio mkali kuliko Paulo. Paulo alikuwa mkali, lakini alikuja kutumika aishakuwa na jicho moja. Wametoboa jicho linatoka kama maji kila siku. Lakini angesikia kabla, hatujui kama walimuonya, lakini wewe Mungu amekuonya. Kabla hujabaki bila mguu, badilisha maisha yako. Acha uzinzi. Acha mambo ya ulimwengu. Mungu atusaidie. Amen. Mungu atubariki sana. Tunasoma neno la Mungu linaposema kama faida, si ndio tuko hapo? Maisha yako unafaidisha mtu, unafaidisha Mungu ama unafaidisha mwanadamu? Faida yako ni kwa nani? Kuna watu wanapenda wakufaidi wewe. Uishi mateso, wewe wazidi kustawi na kupata chochote kwako. Nyota yako inatumika na nani? Wewe faida yako iko kwa nani? Kwa Yesu ama kwa shetani? Mimi nishatumisha watu wengi walikuwa wanaenda kuzimu, walikuwa wa Freemason, kulikuwa katoto kamoja kalipelekwa kuzimu kakiwa na miaka kama 6. Kalikuja kutoka kuzimu anakuwa na miaka 18. Na Mungu akamtoa. Au 17 mstari wake wa 25. Ukiwa na daftari anza kuandika. Biblia inasemaje?
Mathayo 17:25, neno la Mungu linasema, naye alipoingia nyumbani, Yesu alitangulia kumuuliza akisema.
Ndiyo. 17 hiyo.
Mathayo 17 mstari wa 25.
25. Subiri niangalie na mimi vizuri hapo kama nimekosea kitu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapana. Tunasoma Mathayo 16, samahani. 25, 26 mpaka 27. Ndio tusome hapo.
Mathayo 16:25 hadi 27.
Ndio.
Kwa kuwa mtu atakaye kuiokoa nafsi yake ataipoteza, na mtu atakayeipoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiona.
Ndio. Manake wewe mwenyewe ukitaka kupata uzima wa milele ni wewe mwenyewe. Sisi hata tukakuhubiria, tukapiga ngoma, tukalia machozi, hautabadilika. Ukitaka wewe peke upoteze nafsi yako, wewe mwenyewe una uwezo wa kusema nafsi yangu haitapotea. Ukitaka nafsi yako iokoe kwa sababu ya Yesu Kristo, utaiokoa wewe mwenyewe. Ukisema leo naamua naacha uzinzi leo, na unaacha. Leo naamua sitaibaka tena, unaokoa nafsi yako na hutaiba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaamua leo mimi nitakuwa mwimbaji mzuri, nitakuwa naimba, nitaomba mpaka kieleweke, ndanguruma kwa nyimbo mpaka kieleweke, na utakuwa vile vile, na ni faida yako, si faida ya mchungaji, ni faida yako. Mimi nimeona faida yangu mimi. Nililelewa na wale walionilea. Kwa leo kwenye ninafika hawajawahi fika, lakini walinilea wanabaki huko huko Kongo. Lakini mimi nimeenda miji na miji. Nimekula na watu wenye singejua. Nimefika kwenye hawajafika. Hata mchungaji wangu anaambia watu kanisani. Singejua naenda kwenye mimi sijawahi fika. Aisha juana huko na watu, mimi niko tu hapa. Ndio wanaanza kuongea Kiswahili cha Tanzania, mimi sijui chochote. Simkuwe sawa Yesu anawaambia. Anasema kipaji cha mtu ni faida yake mwenyewe. Leo kwa ukasikia kama mji wa kwetu wanaunguza na watu wanaishi. Lakini mimi ndabaki nikiwa salama. Si faida yangu. Ndio maana unapofanya faida yako, ukitaka kuokoa, okoa nafsi yako mwenyewe. Ni amuzi natoka moyoni, naamua leo nataka kuwa hivi. Mimi niliamua nilikuwa na miaka 8 tafuta Yesu. Nikiwa na miaka 12 nikasema mimi ndaishi sitaonanaka na mwanaume mpaka siku ndaolewa. Nikaamua, kapambana na wavulana. Nikakuwa nawaambia nyinyi, hakuna mvulana mwenyewe anaweza nikavulia nguo, sio kwa mwenyewe atanioa. Ni uamuzi wa mtu. Nikiona mvulana ndamtukana. Akiniambia wewe, namwangalia chini, akiniambia vile ndakubaka, namwambia wewe uko kunibaka wewe. Nikimwangalia vile anakuwa anaogopa. Kwa ni uamuzi wenyewe mimi ninaamua. Kitu kenye mimi najiumbia nafsi yangu. Unakutana mtoto wa kike, mtoto mwanamke mzima na mwanaume. Nguli libako, wewe uko na akili libako. Wewe mko wawili, mwenzako anakubaka, mko huyo mtenge tu kanisani anasema uongo. Maana ulipenda. Si mlikuwa wawili tu, wao kupigana. Shida wanadanganya watu. Wao nyuma yake wao kaacha tu, bakubaki bakuvue manguo wako naangalia. Hauna mikono, hauna miguu.
Magonjwa. Uji wa nyama. Kijana akajiumbia na watoto watano, akajiumbia roho. Akamwambia Yesu nikuone hapa. Huyu dada, huyu mama siwezi nikazini naye, nipoteze na kitu kenye niko nacho. Sitawezekana. Akamwambia dada, unajikoro. Hapo kabaki uchi mbele yangu mimi. Siwezi kuvua kitu kenye niko nacho ndani. Akapambana kisha msukuma akatoka nje. Unaweza kufanya hivyo? Kisha utakuja niambia, kana mke kaniweka kakaniangusha, ulijiangusha mwenyewe. Acha kudanganya. Inabidi upambanie nafsi. Utaiokoa mwenyewe. Wewe mwenyewe utaokoa nafsi yako. Hapana mtu atakayekusaidia kuokoa nafsi. Endelea kusoma baba.
Kwani atafaidiwa nini mtu akiupata ulimwengu wote
Ndiyo. Utafaidishwa nini? Utafaidika nini?
na
Kwa hizi dhambi uko unaziweka ndani. Na kitu kinatenganishaka Mungu na mtu. Dhambi inatenganishaka mtu na Mungu. Dhambi hakuna kitu kingine, hasa dhambi ya uzinzi. Dhambi ya damu ya usherati. Wanakuambia unaweza kuua mtu kwa tubu haraka. Ndio Biblia inaongea, mimi naongea kibiblia. Lakini dhambi ya damu ya uzinzi, ninyi watoto wadogo msikie, na wavulana wadogo na wamama na wababa. Kama ulichanga damu na mtu mwenye malaana, una zile laana. Hata wakaomba. Ulizini na wanaume watano, wote wanaume wana mikoshi, ile mikoshi yote unayo, hata wakakuombea. Ukaenda zina mwanamke wa laana, hata wakaomba, ile laana yule mtu unayo. Ndio maana leo mna malaana maelfu. Sasa ushakuwa na laana ngapi? Mwe watu hamtaki kujiongeza. Unazaa watoto, una mke mmoja, mtoto mwingine pembeni. Una wanaume wawili, watoto tano, mtoto unahangaika, hauna huruma. Wewe mwenyewe ungali unajisimamia. Kubali kupambana mpaka ukawa na mwanamke mmoja na watoto wako wamoja wote, wasio wamoja wao wako pembeni. Wewe uko hapa, wengine wako Mwanza, wengine wako Morogoro. Hapo nakula bata na mtoto mwingine mmoja. Hapo nakula bata na mwingine. Mwingine mtoto huko ukihangaika huna masomo, jua kama umekula. Sikia wivu. Sikia wivu. Hajui kama wamekula hao wana mama huko. Mama hujui anawalisha watoto je. Mama azini ndio watoto wale wako wewe. Baba mzima mwenyewe aliumba kwa akili ya kimungu. Baba mna akili kweli? Mwenyewe hajaoa asikie maneno. Ukisema unaoa unaoa, hapana kuoa. Wewe ungekuwa vile watu wanakutelekeza barabara, babako anaacha na kuzaa, anaenda zaa na mwingine, unasikia kama unaumia. Pia kule mtoto anasoma kwa shida. Akipiga simu baba anasema, jiangalie uko na mama yako. Baba mimi nateseka. Huko huko niache. Na mwanamke akiona anapiga simu, katoto kako kalipiga simu, katoto kako, mimi si watoto wangu wako hapa hujawasaidia. Anaanza kupiga simu kwa uvisho, mwanangu, unaendeleaje? Huyu mwanamke mwenyewe asisikii. Hiyo ni maisha. Tuulizane sisi sote wazazi hapa. Hiyo ni maisha. Sasa mimi natangazia wenyewe hawajaoa na wenyewe hawakwenda vibaya. Mungali mnajisimamia, ni muda wenu wa dada na wa baba na wavulana na nyinyi wa mjaoa. Hii ni muda wa kupanga mke. Huwa mwanamke mtakaa naye na watoto wako bale bale, mkae nao. Mule kidogo wale wale. Mlale njaa, unawaona wote wakiwa pale. Ni aibu mtoto kukaa pembeni mpaka watoto wanaharibika huko. Anaenda na roho la mama wa kambo. Kama mama ni mchawi, anafundisha mtoto. Fanya mama yako saikuacha. Tena hivyo. Twende kwa mganga wa kienyeji. Niwekee dawa. Wewe mtoto unasikia mtu anakuambia muwekee dawa. Juu nakaa kwake, toka kwake. Anaenda au niwekee dawa kwenye maji nikao. Mwambie koma, mimi hapa narudi nyumbani. Kama nikufa niende kufa tu. Juu unapomchangia dawa na wewe unaenda ile mfumo wake ile uganga wa kienyeji na uko na changa. Ndio watoto wengi wanaishi hivyo, wenyewe mko mnaacha wanalelewa hivyo. Mungu atusaidie. Amen. Mungu anapenda kanisa liwe vizuri na watoto wenu wawe salama. Sasa mimi najua kuna watu walienda vibaya na kuna watu wengine hawajaoa. Ili neno lishike. Sawa, shika hayo. Na kama ulikuwa na vurugu na mke wako, kaa na vizuri na mke wako. Lea wale watoto kwa sababu ya watoto mkae tu. Tuko hapa salama. Kwa sababu ya watoto vumilia. Kama ni kugombana.
Ya watoto msiwaache. Amen. Tunaelewana? Twende baba, soma. Soma.
Kwani atafaidiwa nini mtu akiupata ulimwengu wote na kupata hasara ya nafsi yake?
Ndio. Ndio.
Au mtu atatoa nini badala ya nafsi yake? Kwa sababu mwana wa Adamu atakuja katika utukufu wa Baba yake pamoja na malaika zake, ndipo atakapo mlipa kila mtu kwa kadri ya matendo yake.
Ndio. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Atalipa kila mtu kwa nini?
Kadri ya matendo yake.
Ninapokuonya juu ya dhambi, unanielewa. Unisikie, ni faida yako. Ukiona mtu anagusa dhambi anatoka nje, huyo ni shetani mzima anakaa kanisani. Lakini huyo shetani hata tusiseme maneno ya Mungu. Tukisoma katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza. Soma Wakorintho wa kwanza 6, tunasoma mstari wake wa 9 mpaka wa 10.
Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa 9 hadi wa 10. Au hamjui ya kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu?
Ndiyo.
Msidanganyike, waasherati hawataurithi ufalme wa Mungu, wala waabudu sanamu, wala wazinzi, wala wafiraji, wala walawiti, wala walevi, wala.
Turudilie tena, hatujui.
Wakorintho wa kwanza sura ya 6 kuanzia mstari wa 9.
Inasema nini?
Au hamjui ya kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu?
Wazalimu hawataenda mbinguni.
Msidanganyike, waasherati hawataurithi ufalme wa Mungu,
Msidanganyike. Washerati. Mnajua washerati? Mna usherati hamjui. Wewe binti na msichana na mvulana mnafanya usherati. Wewe baba na mke wa watu ni uzinzi. Tunaelewana? Twende.
wala waabudu sanamu,
Wanaoabudu sanamu, wale watu wanaenda kwa waganga wa kienyeji, hao wote hawataona mbingu.
wala wazinzi,
Wazinzi hawataingia.
wala wafiraji,
Wafiraji, sijui Kiswahili kingine kinasemaje, hawataingia.
wala walawiti,
Walawiti hawataingia.
wala walevi,
Wivi, wevi ndio wa wizi, hawataingia.
wevi, wala watamanio,
Wanaotamani vitu vya watu, mwenzako anavaa kanguo kake unasema yeye fulani kana kupendeza, acha kutamani, hautaingia.
wala walevi
Wala walevi, baba watu wa Mungu wanasema ulevi si dhambi. Mnausikia hapo? Walevi hawatafanya nini?
hawataingia, wala watukanaji,
Hawataingia mbinguni. Twende. Wanaotukanana, wewe mtoto unatukana mzazi, mama anatukana mtoto na kichwa liko sawa nguruwe, mbingu hautaingia.
wala wanyang'anyi.
Unanyang'anya kia watu, hautaenda mbinguni.
Na baadhi yenu mlikuwa watu wa namna hii,
Baadhi kanisani watu walikuwa hivi,
lakini mlioshwa.
lakini mwishaoshwa. Lakini sasa nikwambie yanayoongelewa hapa, Paulo anasema humu mko wazinzi na mko washerati, mko watukanaji, hawapo. Kwenda waabudu sanamu, kwenda kwa kienyeji, hawapo. Si wapo humu, na wamoja wanakuja wanainamishwa madawa ya kienyeji, wapo humu. Unajua uganga wa kienyeji ni nini? Uganga wa kienyeji haijalishi unaenda kwa mganga, ukichuma hii majani hii ukatwanga ukaanza kunywa, waisimu ni dawa tu. Uganga hapo umefanya uganga wa kienyeji. Mungu anakuambia kitu chochote usikiangalie, umtafute yeye. Lakini mnaenda mnachuma majani, mnatwanga ni majani tu, haina ni uganga wa kienyeji huo. Mimi mwenyewe huyu mtoto anaumwa kinania hapa kwenye mkono, kile kinaitwa shaka. Mtu akaniambia hivi, huyu binti anaumwa hivyo, unaweza ukachuma hii nani inaleteka maziwa. Kuna mti mmoja nani kajani kake hivi kanaleta kama maziwa hivi. Akaniambia ukipaka hapa kinaisha. Nikamwambia yule dada hivi, ule mtoto ukachume hapo, walisema ukichuma utakuwa unapaka hapo kitaisha. Mimi nalala, Mungu ananiambia hivi, sasa wewe na uganga wa kienyeji ni kitu kimoja. Umeenda onyesha mtoto hiyo mti ndio awe Ya uganga wa kienyeji. Maanake huo haungemuonesha kama mwanangu tuombe. Sasa mimi nilikuwa najiuliza kaiki nako kanaweza kakiombea. Kumbe Mungu yeye kila kitu unaomba. Unaomba, unaenda kwenye madawa za kizungu, unaleta unapata. Akaniambia hivyo sasa wewe unabidi utubu. Kama utubu mbingu sasa na wewe hauendi. Umemuumbia huyu mtoto kitu. Sasa ni kweli wazazi, usimuumbie mtoto kitu kenye akitamsaidia. Anapoona unachuma majani, mama yangu alikuwa anachuma, nani mimi nachuma. Unaona kama unamuumbia imani yenyewe ya kimbaya, ya kipagani. Sasa nikapita namwambia yule mtoto, hapana, usichumaki tena hapa mwanangu. Mtoto akaniambia, si uliniambia niwe nachuma? Akasema, usiwe na chuma. Nikaanza ombea pale. Nikiomba nikasema mbona nikitema mate si kitapona. Nafanya hivi, nafanya hivi kwa jina la Yesu, kikaisha. Mnanielewa? Sasa akakuta na mimi kama mama na Mungu wa kuponya. Hakuona tena ile mti, akaanza ona mimi nina nguvu za Mungu za kumsaidia. Kumbe naye akaiga zile nguvu. Na kweli yule binti kwa leo ni muombaji. Akisema anaomba anaomba. Amen. Ndio wanasema chochote unapopangia mtoto mdogo ataiga kile kile. Siku nyingine mtoto wangu mmoja akaumwa tumbo. Mtoto wa dada yangu. Pima akakuta na sumu. Mtu mmoja akaniambia hivi, kama ni sumu, kuna baba anatoa anapana dawa ya sumu. Nikamwambia sawa. Acha nisogeze hii hapa. Nikamwambia sawa, kama na dawa ya sumu, waende wamchumie. Yule baba akaja akaniambia, ninachumaka tu majani, natwanga na mapanga. Akaenda. Mimi nalala usiku, asubuhi mwingine mama naombeaka tasa, ninamuombeaka mimi. Mungu akamtokea. Akamwambia njoo nikuoneshe muombaji wako namna anaenda kwa waganga wa kienyeji. Akaniona mimi niko njiani. Mimi huyo nikatoka njia nzuri nikaingia mkanjia kabaya. Niyo huyo mkanjia ka majani. Ndio huyo anaenda kwa waganga wa kienyeji, ndio anayekuombea huyo. Akaamka asubuhi, akakimbia, akaja kwangu. Mama, na wewe unaenda kwa waganga wa kienyeji? Nikasema, ulikuwa unaota umelogwa. Mimi niende kwa waganga wa kienyeji? Kidonda kenyewe siweki dawa. Kichwa kikiuma sinywi dawa. Ndio nitaenda kwa waganga wa kienyeji. Mimi nilikuona huko njiani unaenda kwa waganga wa kienyeji. Nikamwambia hivi, nilienda akili zikanikumbusha, nikasema ya. Kuna baba mama mmoja nani, mtoto anaumwa sumu. Huyu akaniambia anaenda chuma dawa porini. Sasa na mimi nikamwambia nenda, kumbe mimi nilienda. Nikaenda chuma ile dawa. Mungu anisamehe. Nikaenda nikatubu. Uniambie sasa watu wengi wanaishi hivi. Na anasema ni dawa tu. Halina madhara, ni dawa tu. Achana na hivyo. Ukienda kwa waganga wetu wa kizungu, mambo hayaendi. Ukaombewa hayaendi. Tegemea uende mbinguni tu. Amen. Tegemea tu mbingu tu, umetimiza kile kenyewe Mungu anaandika, tuende kwa madaktari lakini hayapo. Achana uganga wa kienyeji. Mungu atusaidie. Twende mstari wa 19 nasemaje?
Mstari wa 19. Au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu?
Mstari wa 19 huo, 18 nasemaje?
Ikimbieni zinaa. Kila dhambi aitendayo mwanadamu ni nje ya mwili wake.
Biblia inatuambia tukimbie nini? Zinaa. Zinaa ni nini? Ndio mko usherati, ndio mko uzinzi. Ikimbieni zinaa. Naambia kwa wavulana, ukiona kanamke kanakuja kuja karibu yako, kama huna miguu, omba Mungu akuazime miguu. Ndio wanakuambia ukimbie, wanakuambia usimame, wanakuambia kimbia. Kimbia zinaa. Maana ukiangalia huyu hapa anafanana kunitongoza huyu. Huyu dada anaanza lengoa tu macho huyu. Tunataka kukuwa kutongoza, anaanzia kwa macho. Macho, huyu macho, Ishaisha. Katoto kadogo kalisha ubikira je. Kwa leo hakuna tena bikira. Mtu wote umeshazeeka kama wa miaka 40, miaka 50. Zamani mambo hayakuwa hivi. Leo tukiangalia mtoto kwa hivi, tuende tulete dokta tupimie huo mtoto. Utakuta wote umeshaharibika. Na namna mimi nafanyaka wapi? Nikirudi naambia niliwaacha nikapotea. Nataka niwapeleke kwa madokta. Nikikutana ndio nawaambiaka mimi wa kwangu. Niko na hao wawili wao wa kiroho na wa kimwili. Naambia la dokta leo nawapeleka niangalie kama ubikira umeisha. Kama mmeenda vibaya, mimi nafukuza hapa sitaki. Wananiambia tupeleke muda huu. Tushaiona na wanaume. Si nakwambia tusubiri tutaolewe. Nikiona mama anasema mimi sitaki kwenda sana, hata ushaharibika. Nakubeba kwa kiongozi. Jina la Bwana libarikiwe. Watoto tuwalinde kama jicho. Amen. Ni kitu chenyewe bado tunashindwa kufundisha, tunaona kama ni kawaida. Tunaona watoto wote waharibike ni kawaida, lakini kuna thamani ya ubikira, kuna zawadi na kuna ile ahadi na kuna ule Mungu anakaa mwa huyu mtoto bikira. Tunaona wakati wa Mariamu balisema tafuta bikira ndio azaliwe na Yesu Kristo. Na wakati wa Waisraeli bali Mungu alisema mwende muue wanawake wote wa hiyo mji, muache mabikira. Akawaua wote wa hiyo mji, mabikira wakawaleta, wakawapatia wavulana wa Waisraeli wale mabikira. Sasa ni kitu kenyewe watu tena hawafunzwi. Haujui tena mwanamke na mwanaume na mtoto wa nyumbani. Mtoto wa nyumbani ni mtoto wa nyumbani, anabidi ajilinde. Natangaza leo kama uko mtoto wa nyumbani, mtoto wa kike, haujawahi enda vibaya, jilinde. Hiyo ni zawadi, mbingu zinakuangalia kama jicho. Juu leo usherati umepanda mpaka umezagara, mpaka Mungu anakosa aweke pua wapi. Inakuwa wakati wa Sodoma na Gomora. Hey. Leo Mungu anachunguza dunia na binti hana tena mzima. Anaangalia Mungu wangu niende wapi mimi Mungu. Lakini zamani mambo na kwa sasa wapi kuko mainji. Kuko mainji yapo. Mimi ninao niko kiongozi wa watoto wa kike kanisani. Tuna mission ina vijiji visaba. Vile vijiji nasimamia wabinti wote wa mjini. Tuna muda wa maombi, kuna muda wa mafundisho wao. Na waambia ukikutana na mvulana, hata ameweka mali, hata mtafanya harusi kesho, mpaka waweke mikono. Waruhusu. Wachungaji mnapata baraka. Kuna ndio watu washajuana huko, wanakuja tunakuja tuombewe, tubarikiwe ndoa. Kumbe mshajibarikia. Tunakuja mtuombee harusi, kumbe ushamaliza harusi huko. Harusi ni kitu kenye watu walijilinda, wakawekewa mikono na wachungaji. Unaona watoto hawajui kawaida, mafundisho ya msingi watu hawajui. Mwe mkule mshaka enda vibaya, mkaweka mali, mshakuwa mke na mume. Mshakuwa mke na mume kule. Kisha tena mnachukua kale kashela, unajifunika hivi. Unafunika mwanamke, unambeba kanisani. Wanakuambia sasa mfunue mke wako. Kumbe wewe ushafunuliwa zamani. Unaona? Sasa ni kitu kenye kanisa halijui. Mnanielewa ninachokiongea? Siambia mtu acheke hapa na uchungu. Na ni balaa ndio mko mnabeba. Mungu tunabariki ndoa ile anza maisha. Kumbe washaanza huko. Hivi kwa nasema uongo? Hivyo ni baraka. Tunabariki ndoa hizi anza maisha, Mungu tunabariki. Wao ndio kumbe huku washaanza maisha. Washakuwa mke na mume. Kwa hiyo niko nasema uongo ama nawakwaza? Niko nasaidia wavulana, nasaidia na watoto wa kike na wamama kuangalia wazazi, kuandaa watoto wenu. Kuona ikala nao unamuongelesha. Sisi pamoja wako. Mmoja anasema tulidanganyika tukaenda vibaya. Tulishajuana huko. Lakini kama mtatubarikia, mtuombee sala ya toba. Pamoja wanatoa. Basi tunawaombea sala ya toba, wanawaombea. Lakini wako nakubarikia huko wanaenda anza maisha, hapa tumewaunganisha. Washajiunganisha. Si uongo wachungaji wanaomba hapo. Watatubu wapi? Tunaunganisha sasa, tunawaungana. Baishakaungana. Sasa wahubiri wakihubiri wanasema wanawakwaza, mwe mkasirike mvimbe, tutasema tunasaidia kanisa. Tunakusaidia wewe mvulana mwenyewe unajijua ungali sawa. Amen. Unatongoza binti unampenda. Mwambie pambana, tuvumilie mpaka siku Kauruhusu. Kiruhusu ndio tunaenda kuanza maisha. Lakini huko mshaanza maisha na mmoja umeshamwambia mkatosha mimba, mkaja tena baba mwingine. Laana juu ya laana, mikosi juu ya mikosi. Tumeona hatuelewani, mtaelewana mliungana wenyewe. Tuliona tunapiganaga kila siku, sawa, ni mlikitaka nyinyi. Mungu atuhurumie. Lakini hivyo umesikia mafundisho leo, utakaa vizuri, si ndio? Si ndio kanisa? Utakaa vizuri. Na mwenyewe kama kijana unataka jipange. Na wewe kijana mhubiri, beba hii mafundisho, fundisha wenzako. Saidie kanisa, saidia wa vijana. Wa vijana ndio kanisa. Kanisa ndio wa vijana. Kanisa likikosea kwenye vijana, maana yake linaharibika. Jina la Bwana libarikiwe. Wachungaji wanaenda wanashuka, wa vijana wanaenda wanashika ile nafasi. Wanatoka, huyu anaingia ile nafasi. Kile kenye ulifunzwa utazidi kulibeba kanisa vizuri. Na Mungu akikupa uongozi utakuwa mchungaji wa kuonya vizuri na kanisa litasimama. Kweli kuna watu wanadanganyika. Kwa bahati mbaya mtu anakosea Mungu, anazini kwa bahati mbaya. Lakini wengine anajibeba mwenyewe. Kondoo inaenda machinjoni yenyewe. Unaona? Mwenyewe anajibeba. Na wengine wana mashauri. Dada mmoja kaniuliza, kuna mtu kunaniambia aseme niende niharibishe ubikira tu ndio nitakuwa vizuri. Mama anaambia mtoto wa mwenzake. Aseme ungana ubikira, nenda tu ukatembee na mwanaume mwingine. Mama mzima na shauri mtoto wa mwenzake. Mungu atusamehe. Baba malizia tuende.
Wala ninyi si mali yenu wenyewe, maana mlinunuliwa kwa thamani.
Ndiyo.
Sasa basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu.
Amen. Sisi tumenunuliwa kwa nini? Tukuzeni Mungu katika miili yetu.
Katika miili yenu.
Na Wakorintho wa kwanza hapo hapo mstari wa kwanza, 7 mstari wa kwanza. Unisomee tu mstari wa kwanza tu.
Wakorintho wa kwanza sura ya 6.
7 mstari wa kwanza. Wakorintho wa kwanza 7 mstari wa kwanza. Hapo kuna neno Mungu alisema. Ongea na hao wako mbele yako.
Basi kwa habari ya mambo yale mliyoandika, ni heri mwanamume asimguse mwanamke. Wa pili, lakini kwa sababu ya zinaa kila mwanamume na awe na mke wake mwenyewe, na kila mwanamke na awe na mume wake mwenyewe.
Basi nenda sasa ukakaa.
Amen.
Hilo neno liweke kichwani. Kwa habari Mungu alikuwa ameumba, aliumbaka mwanaume mwenyewe na akaumba mwanaume asimguse mwanamke. Aliumbaka vile. Lakini Mungu akachunguza kwa sababu ya zinaa, kwa sababu niepukane na uzinzi, kwa sababu watu wasio wanazini. Kumbe mwanaume awe na mke wake wake tu wake tu. Wanasemaje baba? Njoo hapa baba yangu. Nataka unisaidie. Wanasemaje?
Awe na mke mmoja.
Hapana, hujasema yote swali.
Awe na mke wake.
Nani atajibu? Nani mwingine? Baba utajibu?
Awe na mke wake yeye mwenyewe.
Awe na mke wake mwenyewe. Ndio Mungu aliumba hivi. Na mke naye awe na mume wake mwenyewe. Awe mume masikini ni wake huyo. Awe mume kafupi ni kake kale kale. Kale kaume kenyewe kanalaka njaa ni kale kenyewe tu. Maana basichangie. Hivi naeleweka? Asichangie. Kama wewe baba kwa kurupuka kwa huwa msichana mfupi, kabaya, hakana umbili, kako kenyewe, wewe usitamani wa umbili, huyu ni wako. Ndio Mungu aliumba. Sasa ndio neno lenyewe litahukumu wa baba na wa mama. Wewe unasema nilioga vibaya, nani alikushambulia? Ulikuwa sokoni. Kwa sababu kuoa unakuwa uko sokoni. Ndio maana naambianga wanaume. Tena unaenda soma, ukimaliza soma nitakuja kukuoa. Wewe unaenda soma, kwa unamaliza miaka 3. Kumbe mali miaka 3 kutachipuka mwingine mzuri kuliko huyo. Wewe acha kuweka hadi mtoto wa watu nitakuja kukuoa. Kule wewe ushasema nitakuja kuoa. Hapa kunalipuka kingine, mpini nzuri, mweupe, kikitembea mpaka unalia.
Kuja kumuoa. Sasa mimi nakuwa na shauri, acha kuwa unaweka maadili. Amen. Wewe mwambie nenda usome, basi ukipata ukaolewe. Ukikosa, maana ilikuwa ni mapenzi ya Mungu. Na mimi nikikosa ilikuwa mapenzi ya Mungu, tutaoana. Juu wewe unaweka ahadi zenyewe Mungu, wewe Mungu ndio anajua. Amen. Sasa ule kula amesoma ile uso wake umeanza kufanya je? Kukunjamana na kushaka. Sasa huyu anakuja chipuchipu kinang'ang'aa. Unaanza sema mbona huyu anang'aa vizuri? Na watu wanakuambia oh huyu. Na wewe mroho, niliweka ahadi na ule mwingine nitafanyaje sasa? Nifanyeje sasa? Kumbe pale ungeacha kutongoza kule, ungeoa huyo huyo. Na utakuta ndio Mungu alikuwa anakuandalia. Amen. Mnasikia? Mwache kuweka nini? Maadi, manaziri, tumalize miaka 3, miaka 5. Hakuna uchumba wa miaka 5, miaka 3 wa binti, kaolewe tu. Chana na huyo. Wewe akikwambia miaka 3 inapita, unaenda unachuja. Unaenda unashangaa. Wengine wanalipuka wazuri, kwanza kuna kidogo kyako kinakuja kidogo kidogo kizuri kuliko hata wewe. Ungali unasubiri miaka 3, mwanaume gani huyo? Kaachana naye, oh mwenye tayari ya kuoa. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Tuko tunasaidia kanisa. Ushalia, ni yule ule ndio napendaka. Achana na yule ule, Mungu anajua nani wako. Omba tu Mungu. Mimi basi geuze mimi ule ule Mungu. Usimpangie Mungu. Mimi niliolewa, alikuwa wa kanisani. Mama uko wa kanisani, si ndio waliniloga. Na waliposema kama si wangu, wazazi wakasema ni uongo. Mwalimu wa kanisa akasema ni uongo, mchungaji akasema ni uongo. Si washirika wa kanisani, si wako vizuri. Kumbe washirika wachawi. Kulikuja wengine, mama akaniambia hapana hao, bora wa kanisani. Hapana kwa nasema wa kanisani, achana. Wewe fuata Mungu aongee. Angalia Mungu anaongea nini. Hapana kusema nguli ni wa kanisani kabisa ameokoka vizuri. Usimuone mtu hapo. Mungu ndo anaona hiki. Kitu gani kitatokea huko mbeleni, yeye anajua. Jina la Bwana libarikiwe. Mama, mtoto wangu ule kijana yuko vizuri ameokoka, unamtetea. Wewe ushapiga magoti, unajua kama mwanako hatapata shida na huyo mwanamke wala na huyo mwanaume. Omba ujue kama mwanangu hautakuja kupata tatizo. Ndio utajua kama dawa iko wapi. Mungu atubariki sana. Amen. Tuko tunasema tupoteze ulimwengu tupate uzima wa milele. Tuache batucheke, tupate uzima wa milele, tupate mbingu. Tutaipata kwa kuacha hizi dhambi tunaongea ndogo ndogo, na maombi yetu yatajibiwa. Kuna mmoja wetu walikubali kuuawa. Kisoma Ufunuo 20 mstari wa 4, baba pasome. Kwa sababu ya Yesu walikubali kuuawa. Twende baba, inasema nini? Ufunuo 20 mstari wa 4. Mstari wa 4, Biblia inasema nini?
Ufunuo 20 mstari wa 4. Kisha nikaona viti vya enzi, wakaketi juu yake, nao wakapewa hukumu. Nami nikaona roho zao waliokatwa vichwa kwa ajili ya ushuhuda wa Yesu na kwa ajili ya neno la Mungu, na hao wasiomsujudia yule mnyama wala sanamu yake, wala hawakuipokea ile chapa katika vipaji vya nyuso zao wala katika mikono yao. Nao wakawa hai wakatawala pamoja na Kristo miaka 1000.
Amina. Waliokubali kukatwa vichwa kwa sababu ya neno la Mungu, kwa sababu ya ushuhuda wa Yesu. Anakubali wachinje. Anasema mimi hapa siwezi nikafanya dhambi. Jina la Bwana libarikiwe. Huyu Yohana mwenyewe tunasoma hiki kitabu chake hapa. Yeye walienda wakaleta wakasema hivi watu wanabidi waabudu Kaisari. Akasema haiwezekani. Alikuwa anasimamia kanisa la Efeso. Haiwezekani. Mimi najua nilikaa na Yesu. Kuabudu miungu ni vibaya, tutamwabudu Mungu wa mbinguni. Wakasema wewe Yohana una kiherehere, tutakuonesha. Walichukua Yohana, wakamfunga makamba, wakamweka katikati ya nyasi, bakawasha moto, nyasi zikalungula.
Zikalungula, mtu hakulungula. Bakaona Yohana anaendelea tu kiroho, kaendelea kupambania uzima wa milele, akilionya kanisa. Bakamchukua, bakasema tumtumbukie kwenye mafuta. Bakakonga, bakaweka nani bakaweka wanatia kama pipa ya mafuta. Hiyo pipa wakawasha moto. Bakaweka mafuta kama ilikuwa ya koleo, hatujui. Bakawasha mafuta kaanza tokota. Kawaka mafuta na waka mafuta, pipa mafuta, moto inachochewa mara 7 makumi. Moto ya koleo, mafuta ya koleo inashemuka tena pipa. Bakanyanyua mtumishi Yohana. Bakamnyanyua, nyanyua, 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 bakadumbukiza male mafuta, akadumbukia akaanza tokota kama kakuku kanachumwa. Toko toko mwa mafuta, na akiwa mule na akiwaza, Mungu niko hapa natetea injili yako. Haijalishi niko kwenye hali mbaya, lakini niko nakutetea. Mungu naye akasema mimi ndio Bwana wa moto. Akachukua Mungu akaweka moto, ile mafuta akaimaliza nguvu. Moto akaisha nguvu, akabaki akitokota tu. Natokota na wakafunika na juu, wakaweka na mfuniko, wakafunika na juu. Mtu anatokota mle na mfuniko uko juu. Kufunua kama mtu lazima kanaanza ubiri. Okokeni! Muamini Yesu! Ni muamini Yesu! Yesu aliyekufa akafufuka ndiye wa kuabudiwa. Ule mliyemuua ndiye wa kuabudiwa.
Yes.
Nikajiuliza kama mtu kametokota kangali kanasema. Wewe wakikwambia mafuta wanakuambia uache Yesu, pipa hii utaanza kimbia. Pipa na tena haiko moto. Haiko mambo na watu baki wanakonga moto na angalia. Basha kufunga makamba. Wanaweka mafuta kwenye pipa, unaona. Wananyanyua pipa wanaweka kwenye moto hivi unaangalia. Wanachochea kwanza ishemuke. Kaanza shemuka huko naangalia. Hamutu hakambi. Unasikia imani? Banamaliza sasa mlete. Banamnyanyua. Anasikilizisha. Anaanza sikia kile kiuka kia moto. Anapeleka anasikia kiuka kabisa kina ndio hiki. Hakuna kusema mniache na kubali. Wananyanyua oh. Na anakubali kudumbukia mule mule. Yesu naye anasema mtakuja kudumbukia humu, nishakuwa ndani. Nguvu za moto zimeisha. Makafunika waweza wanafunika. Yesu anasema funikieni tu, mimi ndio moto. Mimi ndio ndachoma watu, nyinyi hamtachoma watu. Jina la Bwana libarikiwe. Hizo ndio imani. Kusema uokoe nafsi yako iwe faida kwa Mungu. Inabidi upitie yale magumu yenye uyaweze. Nini mambo madogo tu unakata tamaa. Fanya biashara ikakataa, una Yesu naye wanijui. Unagombana na mwanamke, Yesu alijui mimi naenda leo nakunywa pombe. Ndio asile ishe. Una akili? Hauna akili. Mungu atusaidie. Fanya vitu vyenye vitakusaidia katika ufalme wa mbinguni. Fanya vitu vitakusaidia katika ufalme wa mbinguni. Wenzetu walikubali kupoteza kila kitu wapate uzima wa milele. Banakwambia wanawake waliburutwa chini, wakapigwa, lakini wakagangana. Wengine walitafuta ufalme wa mbinguni kwa pesa zao. Hata tukiangalia Kornelio ni mataifa kama sisi. 10 Matendo ya Mitume mstari wake wa kwanza na mstari wake wa pili. Kusema kubaliwe, kama vile niliwaambia jana, kenye kitakukubalisha mbele za Mungu kutubu dhambi, kutoa sadaka yako, kumtumikia Mungu. Vitu vitatu. Andika vitu vitatu. Yeye vitakubaliwa na Mungu, upate uzima wa milele. Umtumikie Mungu, utoe sadaka, utubu dhambi. Vitu hivi ndio vitatuma unafungua lango la mbingu. Kama unatoa sadaka hautumikii Mungu, mbingu hauendi. Na hautubu hautaenda. Ukitoa sadaka na ukatubu hautumikii Mungu, hautaenda. Na ufanye vitu vitatu vyenye vinakamilika maisha yako. Na wenzetu walivifanya. Paulo alivifanya. Twende baba, inasema je?
Palikuwa na mtu Kaisaria jina lake Kornelio, akida wa kikosi kilichoitwa Kiitalia, mtu mtauwa, mchaji wa Mungu,
Ndiyo.
Mchaji wa Mungu,
yeye na nyumba yake yote.
yeye na nyumba yake yote.
Naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima.
Alikuwa akiwapa watu sadaka na kuomba Mungu. Akifanya nini? Akiwapa watu sadaka na kuomba Mungu. Sadaka unayompa mtu. Sadaka ziko namna ngapi? Sadaka ziko namna hii. Kuna sadaka ya mitaani ya watu, walikuwa akiwapa watu sadaka. Kuna sadaka nyingine ya kutoa sadaka. Si mbili hiyo? Kuna sadaka ya mavazi, unabariki watu. Kuna sadaka nyingine ya shambani. Kuna sadaka nyingine ya 1 ya 10. Unafanya biashara, unafaidika 10,000. 1,000 ni ya nani? Ya Mungu. Unapata 100,000, 10,000 ni ya Mungu. Unapata milioni, 100,000 ni ya Mungu. Hiyo ni nyingine sadaka. Kuna sadaka nyingine ya wajane. Ndio hii zile za mitaani, unachangana mitaani. Unafika unasema hii sadaka yangu ni ya wajane. Hii hapa sadaka yangu ya kanisani. Hii hapa sadaka yangu ya kawaida ya mavazi. Na ingine ya chakula. Leo mimi naona nimulishe mchungaji. Kuna mtu anaishi anaendaka angalie. Mchungaji hapa sabuni zimeisha, analeta anaweka pale. Yeye ndio kazi yake. Kuna mwingine mimi kazi yangu kununua umeme. Kuna mwingine mimi kazi yangu ni naangalia kaunga kakiisha kwa mchungaji, nibebe kamfuko. Hizo ndio sadaka zenyewe Mungu anakumbuka. Ukipata ajali, Mungu anasema, bwana mtu kapata ajali. Na unge naishi kwa mchungaji. Linda huyo mtu hapo. Ndio sadaka. Ndio sadaka mimi ilinifunguliaka injili kuliko sadaka zote. Sadaka zenyewe nilibariki wachungaji. Zikatuma mimi nakubaliwa. Mpaka watu wanashangaa kwa nini mama Rachel yuko hivi. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Alikuwa akiwapa watu sadaka. Twende. Unaweza kuachia pale. Nitakuja kupasoma. Alikuwa akiwapa watu nini? Sadaka yake. Na hiyo sadaka ikaenda mbele za Mungu. Yeye ni mataifa. Yeye haiko mtakatifu. Yeye haiko Misri. Ni mtu wa mataifa. Na ile sadaka namna ilienda, malaika ndio alikuja kumwambia Kornelio, sadaka yako imefika mbele za Mungu. Inakuwa kumbusho. Mungu anasema hivi, utume watu kwa Petero, wamwite Petero akuombee ukubaliwe sasa. Kwa sababu ile sadaka ilishaenda simama mbele ya Mungu na ile maombi inakumbusha, mbona Kornelio haiko kwenye kitabu cha uzima? Sisi sadaka yake tuko hapa na maombi yake. Sadaka ndio ilienda kumbusha. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Hiyo ndio kazi ya nini? Ya kanisa. Jina la Bwana libarikiwe. Twende na maneno mawili hapa yenye tunaweza tukazungumza kidogo. Swali nauliza, kanisa ni nini? Nani atanijibu? Kanisa ni nini? Kanisa ni jengo? Kanisa ni nini? Kanisa ni watu ama ni jengo? Nataka swali, nataka kwa hilo swali nataka jibu. Nani anaweza kanijibu? Mama nijibu. Amina.
Kanisa ni mimi na huyu na yule ndio kanisa, sio jengo. Hili ni jengo.
Amen. Tunaelewana? Kanisa ni nini? Kanisa ni watu. Kanisa ni kundi lilijiunga kwa pamoja likasema tuwe tunaabudu. Ndio kanisa. Wewe ukisema sitaenda kanisani kwao, unajikomoa mwenyewe. Hakuna kanisa la mtu hapo. Ukisema sitaenda kwa hiyo kanisa yao, haiko hii kanisa hapo. Kanisa si jengo. Kanisa ni watu walikaa pamoja wakasema tuanze kufanya nini? Kumwabudu Mungu. Amen. Hivi mnanielewa? Wewe uache kuja kwa hiki Serikali itakichukua inakibeba. Tunabaki tunaabudia kwenye roho. Hamjui kama siku zinakuja watafunga makanisa? Hamna hiyo habari. Siku zinakuja kanisa litafungwa. Litafungwa je? Watawaambia mwende tena kanisa libaki limoja, muunganishe na Waroma. Mtakubali? Mwanze kuabudu Bikira Maria. Si wananyang'anya moyo wenyewe, watakataa wanafungwa. Wenyewe watakataa wanauawa. Itabidi tuache, tuuawe tu. Si hivi inabaki vya kufanyia biashara. Hivi mko mnanielewa? Ndio kanisa. Ndio maana kama tungali na muda, tungali na hii muda hapa, tufanye kazi ya Bwana kabla mambo hayaharibika. Tungali na hii muda, ndio muda wetu wa kutoa. Utakuja kuanza kuvitoa kwa serikali. Taanza vitoa kwa wale wengine wenyewe hawana Roho Mtakatifu. Sadaka ya mtu inabidi iliwe na mtu aliye mtakatifu, kwa sababu Mungu anakula. Unanielewa? Sadaka ya mtu inabidi itolewe kwa wale watakatifu, kwa sababu inapoitoa Mungu anakula. Ndio nakwambia kanisa ni nini? Ni watu waliookoka wanajiunga pamoja kumwabudu Mungu. Kitabu cha Marko kinasemaje? Marko 9 soma 41.
Marko 9 mstari ule wa 41. Neno la Mungu linasema, kwa kuwa yeyote atakayewanywesha ninyi kikombe cha maji, kwa kuwa ninyi ni watu wa Kristo, amini nawaambia hatakosa thawabu yake.
Amen. Yeyote anayenywesha watu kikombe cha maji. Yeye Mathayo anasema yeyote atakayekupa kikombe cha maji ya baridi. Hiki kinasema yeyote atakayekupa ninyi kikombe cha maji. Hawajasema vazi. Hawajasema pesa. Kikombe wewe unashota maji tu. Kunywa maji, usitoke hapa bila kunywa maji. Aseme huyo atapata zawadi. Tunaelewana? Sasa unapofanya vile, baraka zako zinakuja na mbingu unaenda. Maeneo ya kutoa hiyo tunaongelea. Mbingu unaenda. Na ingine verse kitabu kinasema hivi katika Timotheo wa kwanza 6 mstari wa 17. Kuna nini nasema hapo? Paseme.
Timotheo wa kwanza 6 mstari ule wa 11
17.
17.
Inasema nini?
Inasema, walio matajiri wa ulimwengu wa sasa waagize wasijivune.
Walio matajiri wa ulimwengu wa sasa tuwaambie wasifanye nini? Wasijivune, kwa sababu utajiri utabaki. Sawa? Chochote ulicho nacho utakiacha. Na hata umalize miaka 100 utakuzika tu. Utakapofariki ili nguo hiyo ndio watazika na mtu. Lakini vile vingine utakaobaki wataanza vigawa. Bakivigawa kile kinachotowaka wewe, huo ulibariki mtu, huo ulitowaka kanisani, ulisaidia mjane, yatima, kile kinachotowaka ndio wewe wanakuzika, ndio utakuta kule. Twende sasa. Biblia inasema je?
Waagize wasijivune wala wasiutumainie utajiri usio yakini, bali wamtumaini Mungu.
Wasitumainie utajiri huu unaobaki, bali watumainie Mungu
atupaye
vitu vyote Kwa wingi.
kwa wingi.
Jina la Bwana libarikiwe. Usijivune, bali tumtumainie Mungu anayetupa vile vitu. Huko nakuta mtu kwa sababu ana kitu wala ana chochote wala amepata gari, anakuwa na kiburi. Niko na nyumba nzuri mimi niko vizuri, siko sawa nyinyi. Inabidi tu. Inabidi tu. So aliyekupa ndo alima mwenzako. Kwa nini wewe unasema hivi? Watu wao utahangaika. Mimi sina familia tena kuhangaika, niko yangu vizuri. Hii ni neno mbaya. Aliyekupa ndo alima mwenzako. Msijivune. Jina la Bwana libarikiwe. Bali tumtumainie Mungu atufanya nini? Atufanya nini baba? Atupaye Kisha
vyote. kwa wingi ili tuvitumie kwa furaha.
Kwa wingi tuvitumie kwa furaha, si kwa kujivuna, si kwa kujiona. Mimi niko na chumba nzuri, na pikipiki barabarani, maduka. Wanakuambia utumie kwa furaha ukisema asante Yesu. Uliona mimi na mimi niweke watu wenyewe watakuwa na pesa.
Hii ndio mambo yaliyo katika mafamilia. Wewe mwenyewe una sasa cha kukasirika. Sema Mungu basi acha heshima iende kwa wenzetu wana pesa. Ndio maana nakwambiaga anayekuima pesa si rafiki yako. Utadharaulika tu. Kila mtu anapambana, agangane mpaka kieleweke, wakati na yeye analala. Lakini wewe mkubwa ushatangulia kwenye msiba, msiba wanakosa maji, wanakosa vinywaji, wanakosa maharage, wanakosa mchele, utaheshimika. Kweli wewe kaza roho tu. Wacha umpe mwenye heshima zake. Sasa aliyempa mali ndio alimpa heshima. Mungu atusaidie. Twende baba soma.
Watende mema, wawe matajiri kwa kutenda mema.
Wale matajiri tuambie watende mema, wawe matajiri kwa kutenda mema. Maana hiyo utajiri wanao hawajakuwa tajiri. Kwa wale zile pesa watende mema, wawe matajiri. Wawe matajiri wake na washakuwa matajiri. Uliza mwenzako, mpe mkono, muulize hivi, watakuwa matajiri tena na washakuwa matajiri je? Muulize. Amen. Sasa juu Biblia inasema hivi, muagize hao matajiri walio matajiri, sawa? Wasijivune, watende mema, wawe matajiri. Si wako matajiri? Swali kwangu, swali kwangu. Watende mema wawe matajiri. Wako matajiri. Watatenda mema tena gani? Na wanakuhubiria, aseme wanakuhubiria hivi, aseme toa utabarikiwa. Si ndio? Ewe washabarikiwa. Swali kwangu, swali kwako. Soma, sijibu liko hapo hapo.
Wawe tayari kutoa mali zao, washirikiane na wengine kwa moyo, huku wakijiwekea akiba iwe msingi mzuri kwa wakati ujao, ili wapate uzima ulio kweli kweli.
Amina. Sasa jibu linatoka hivi, watoe zile mali wao matajiri mbinguni. Mungu anaona wangali matajiri duniani. Wakitoa sasa washirikiane na wengine, ndio watakuwa matajiri wapi? Mbinguni. Na kutangazia hivi, kuanza Ijumaa mpaka Jumapili, kuanza Jumatatu mpaka Jumapili, ukikuwa nakosewa, andaa sadaka ya 1000. Usio unaandaa sadaka ya 100, maana umekosewa. Lakini kama ukosewi, wewe unakuja kanisani, unaanza weka sadaka yako, unaweza sadaka hata 5,000, sadaka yako utakuwa sawa. Unaanza Jumatatu, unasema niko naweka sadaka yangu ya Jumapili. Jumatano, Jumatatu sadaka yangu kama ni 100, kama hauna chochote 100, kama una chochote unaenda nunua chakula, unaacha 500, 500 kaa hapa na sadaka yangu. Kesho tena nyingine 500, kesho 1000. Ule pesa wako wote Jumapili unaweka. Toa sadaka, unaleta sadaka yako. Utaona maisha yako yatabadilika. Tunashindwa kwa sababu tuko tunakosa, tunaenda kutolea Mungu kidogo. Wewe unaenda sokoni kununua chakula, unaenda na 10,000. Unaenda na 2,000 kama ni masikini. Unaenda na 5,000, unaenda kununua chakula leo, kesho 5,000, kesho yako 5,000. Lakini ukija Jumapili unashindwa kuletea Mungu ile 5,000 na yeye ya nini? Ya sadaka. Lakini wewe kila siku, si ndio? Juma ngapi? Jumatatu unatoa 5,000 unaenda sokoni. 3,000 unaenda sokoni. Jumanne hiyo, Jumaa mpaka Jumapili. Sasa siku ya Jumapili unakuja kanisani. Ukose kuleta sasa ile sadaka yenyewe unaenda kununua chakula ya 5,000 wala 3,000, unatoa sadaka. Maisha yako yatabadilika. Hicho ndio tunakosea. Unakutana hapa kwenye change. Change hapa. Zile ile 200 watu wa chooni, tupe zile change za kanisani, twende tutisi wa chooni. Unanielewa? Sikia roho vizuri. Fuata vizuri. Mlete ile 200 siku ya Jumapili tunakuja kanisani kwa Bunda, tulete ile 200 tuchange, sisi tubebe ile sadaka ya watakatifu iende kwenye choo. Tuwa tunachenjia watu chooni. Tunaelewa? Hivi kweli ni vizuri? Tunaulizana kweli. Lakini tukileta 1,000, ni 2,000, 5,000, hakuna chenji ya kwenda chooni. Pesa zetu.
30,000, 10,000. Unaona tu anakuja noti ya nyekundu anatoa. Sadaka hayakuwa moja ya kumi. Sadaka anatoa. Sasa wale wengine unaona anatoa 1,000, wa chini anatoa 500, 2,000, 5,000. Mimi nilikuwa na nasema hii kanisa ilifunzwa hii. Kanisa iko vizuri. Yeye anagusa tu hesabu, lakini mwingine wa baba hapo anahesabia kwanza kale kanda. Wewe gusa toa. Yeye akikuhesabia aliyekupa utalia, utajuta. Mungu yeye akianza kuhesabia hivi hivi akupatie kale ka mwisho, utaomba, utalia mpaka utakoma. Mungu atusaidie. Hivi mimi nawakwaza? Hii mafundisho niko nawafundisha, nawaomba ama nafanya nini? Mimi nawaomba na kufundisha maisha yako. Sikuombi. Na uwezo kwa uona vya kunilipa mimi. Niko nateseka na kidonda, napanda milima na wagonjwa. Mimi nakusaidia. Na sikwambia usaidie mchungaji, jisaidie. Wa hali ya chini tu anaweza kuwa anatoa wa chini. Lakini kama unajua unaangalau, jipa unajipanga vizuri na sadaka yako nzuri. Toa kwanza, tuache moja moja ya kumi najitegemea. Moja ya kumi nakwambia ni biashara. Ununua biashara ya 100,000. Ukaenda ukafaidika ingine 100,000, ukawa na laki mwa ile 100,000 yenyewe umepata faida, ndio mna 10,000 ya Mungu. Ulienda ulikuwa na 50,000, 50,000 ukafanya biashara ukapata 100,000. Ile 50 iliyoingia mna 5,000 ya nani? Hiyo inajitegemea. Sadaka na nini? Nani anaweza kutukumbusha kitabu tulisoma jana? Tulisoma nini? Kitabu gani? Luka ngapi? Ikasema tuuzeni tulivyo navyo tutoe nini? Si ndio Biblia imesema? Wangapi hawakufika humu jana? Niweke mkono juu. Wenyewe hawakuwa humu jana. Weka mkono juu. Tunaona. Soma hicho kitabu baba. 12 ya Luka na mstari wa wangapi? 33 mpaka na 4. Inasema nini? Soma uende pale juu. Toka huko uende huko. Nenda pale. Soma kwa nguvu kabisa wasikie. Kama ataenda motoni na kalungule bora walisikia.
Luka 12:33 hadi 34. Viuzeni mlivyo navyo, mtoe sadaka. Jifanyieni mifuko isiyochakaa, akiba isiyopungua katika mbingu, mahali pasipokaribia mwivi wala nondo haharibu. Kwa kuwa hazina yenu ilipo, ndipo itakapokuwapo na mioyo yenu.
Amen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Mpe mwenzako mkono mwambie hivi, uzo ulivyo navyo utoe sadaka. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Unajua watu hawajui sadaka. Sadaka ni kila kitu ulicho nacho ni sadaka. Sadaka hata tunda. Hata yeye unasema mimi naenda nalo leo sina sadaka. Nikilipana pale na mgeni ataingia usiku akilitafuna natoa sadaka. Sadaka. Uzeni mlivyo navyo mtoe sadaka. Nenda kauze nguo yako leta sadaka. Ndio Biblia inaongea. Sadaka inaandikwa katika Biblia. Sadaka haihusu mchungaji. Sadaka ni sadaka unaitoa ili Mungu aone umetoa na siku moja Mungu akukumbuke. Basi baba unaweza kukaa. Amen. Ndio maisha unafaidisha nani maisha? Faida yako mpe Mungu. Faida yako mpe nani? Mungu. Ndio maana nakufungua akili kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili. Andaa sadaka yako ya nzuri nzuri kama sadaka. Hapana kusema nimeandaa la. Kesho napata 1000, 1000 natupia hapa. Nitaongezea. Kama nafikisha Jumapili nishapata 2000 yote natoa sadaka yangu hiyo. Bado ile 1 ya 10 yako. Sadaka wakisema sadaka ni tofauti. Sadaka ni tofauti na michango. 1 ya 10 si tofauti na michango. Mnanielewa? Michango ni michango. Tunafanya mchango mtu fulani, ni mchango huo, wanaandika mbingu mchango. Tunafanya sadaka ya majengo, ni sadaka ya majengo. Na sadaka kamili, sadaka. Na 1 ya 10 kwa pesa zako unafanya biashara zinajitegemea.
Mungu atusaidie sana. Kitu chenye watu hawajui. Sasa kama wachungaji wenu wananyamaza kila wasiwafundishe, mtakuwa masikini mpaka kufa, mpaka kuzeeka, mpaka na maimvi. Inabidi mfundishwe na wewe kesho utafundisha mwingine. Nikwambie kidogo kwa sababu mimi nataka niombe. Yale mafundisho ningesema sitayasema kwa sababu ya muda. Jana nilisema kama nikaenda nikatoka nikaenda nilewa na huyo baba. Si niliishia pale. Nipaseme hiyo neno. Nikaenda nikakaa ule baba alisema atanilea. Akaniambia nitakulea. Nikamwambia wale wa mama, wewe mumwache hapo. Mama wakasema hatutakubali, wakambeba kwa askofu mkuu. Huyu ametuibia mtu wetu. Naye akaenda kwa askofu mkuu akasema mimi sijamuibia. Huyu alifika kwangu kuomba, wakamkunja miguu. Balipomkunja miguu nikaona Mungu anasema nimulee, ndio maana yuko hapa kwangu. Akaambia wale wa mama, iko kwa huyu baba lakini ni wenu. Mnaweza kuja mkamwangalia. Siku Mungu atamgusa atarudi kwenu. Wale wa mama wakaenda wakatulia. Mimi nikabaki kwa ule baba. Nilipobaki kwa ule baba, mke wake akaangalia, akaambia mume wake hivi, unaleta mwanamke hapa ubinti mdogo mdogo. Na hapo 2000 ilikuwa 2000. Ilikuwa 2000 na ilikuwa 2000. Nilikuwa mdogo mdogo kwa sababu nilikaa kwenye ndoa miaka kama ni mingi, miaka 6 tu. Nilizaa mtoto wa kwanza akafikisha miezi ngapi? Miezi 8 akafariki. Nikakaa miaka ngapi? Miaka miwili bila kubeba mimba. Mwa miaka miwili nikabeba mimba. Nikazaa mtoto. Akafikisha miaka hii. Nirudi nyuma kidogo. Niliolewa, nikakaa mwezi wa pili nikabeba mimba. Unanielewa? Ndo akafa mtoto akiwa na miezi 8. Sawa? Nikakaa huyo mtoto nikakaa miaka hii. Miaka miwili nikabeba mimba. Nikazaa mtoto. Chukua hii miaka miezi 8 na miaka miwili inakuwa miaka ngapi hiyo? Weka kwa hii nyingine miaka miwili, hii miezi miwili inakuwa ngapi? Hii miezi miwili hii niliolewa miaka 3. Nikazaa mtoto. Huyo mtoto akafikisha miezi mingapi? Akafikisha miaka hii miwili. Inakuwa miaka 5. Nikabeba mimba. Nikazaa mtoto. Ule mtoto akafikisha miezi 3, nikalogwa. Haoni kama nilikuwa niko mdogo. Na hapo niliolewa nikiwa na miaka 16. Nikalogwa. Kusanya sasa hii miaka. Huu wa miaka miwili tuweke kwa hii mitatu, miaka 5. Nichukue hii mimba, yani nikae naye miezi 9. Sawa, niweke kwa hii miaka 5. Nichukue na miezi 3 ya mtoto. Huyu mimi nimemzaa. Si miaka 6. Na nikalogwa kuanzia pale mambo yangu ikaishia hapo mpaka leo. Mpaka leo. Kaanza pambana na maisha. Ndio ule mtoto alifariki akiwa na miezi, akafariki akiwa na miezi 8. Huyu mwingine wa huyo mwingine wa miaka 2 akafariki. Huyu mwingine wa miezi 3 akafariki. Maisha yangu ikaishia pale. Mpaka leo. Napambana. Hauoni kama nilikuwa ningali mdogo? Hata ukiangalia miaka yangu na hii uso wangu haifanani. Uso wangu hauwezi ukaniamkia. Ukisoma miaka yangu kama wenyewe wananiamkia, unaweza kusema kumbe naamkia hata mwenyewe ananifuata. Kwa sababu juu ya maumivu ya magonjwa, kidonda niko nacho miaka 26. Kinavuja maji, kinauma. Wamama mtakiona Jumatatu. Jumatatu mwache tuone mafundisho ya mama tu. Mtaona donda wenyewe mwangu. Kiko pale hakigeuki, kekundu. Kinavuja maji, natoa nguo, nafunika tena, natoa hivyo hivyo. Maji natokaka kila siku katika tumbo mpaka miaka 26 hii. Kinauma, si nikilala hivi kinauma, nikilala unakuja maumivu, unakuja miaka nenda miaka nenda. Lakini kwa hiyo yote nikavumilia. Si nikakaa kwa ule mama. Ule mama akaona namna nilivyo na akaona kama siko mdogo. Hapo nishapigana na jeshi, nimekutana mwanajeshi mmoja njiani usiku, anasema nibaki. Mimi namwambia niko mgonjwa, niko na kidonda. Akaniambia nitakubaka. Nikamwambia na mimi sitalalamika, nitapigana na wewe na sitalalamika. Nikapigana na yule mwanajeshi akunibaka. Ndio maana nilikuwa nazungumza kile kitu nasema Unabidi ujiundie kile kitu. Na hapa Mungu ananitamkia, unabaki na hilo tungu wazi. Siku na zini na kuua. Ndio unabii natembeaga nao. Siku nadanganyika tu, basi maiti yako inalala. Sasa nikasema Mungu aliyesema iko hapa. Pigana na huyu mwanajeshi. Sina nguvu ya kusema nilalamike, kaka yangu aende amweke jela. Wewe pigana na nikapigana nikamshinda, akaja akaniambia, wewe uko mwanamke na nguvu. Unashasema uko na kidonda. Mtu na kidonda na nguvu za nikasema hivi, wewe usinione mimi na donda, lakini na nguvu za kiasili za kimungu ziko ndani yangu. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa huyo mama naye aliponiona akasema, ah, huyu mwanamke anakuja kunibeba mwanaume. Akakuwa na roho mbaya juu yangu. Hapo nipo, si nilitoka kwetu vijijini. Kutoka kwetu kuja mjini unaweza ukatembea na vitu vya bahari. Ukitembea na hivyo unaweza kutembea na miguu wiki nzima. Sasa nikasema basi kwa sababu hii Mungu anipe nguvu. Ule mama anapiga chakula hanipi. Na simu hakuna jirani nayemjua, sijui mtu yoyote. Anapiga chakula anampa mume wake. Mimi namwambia mpe na Yesu, siwezi nikaomba kaka mke kanakuja kuolewa hapa. Wewe mwanaume mzima utaenda leta mwanamke kama huyu hapa. Tena mtoto mdogo mdogo je? Na ananiambia utaishi je? Yeye mume wake. Mungu anasema nikulee, lakini mume mke wangu ana roho mbaya. Na mimi namwambia mwache tu. Sasa akila ile chakula inayobaki, sana napenda nipe, mwanamke ananinyang'anya, leta hapa. Kache. Sana ananyang'anya vile anaweka pale na mimi nabaki hivyo hivyo. Naambia Mungu ndaishi je? Mungu akaniambia mimi najua. Nalala usiku, Mungu anatufundisha kila njia. Mungu ananiambia hivi, mwanangu, uko na matatizo. Kusema uishi vizuri na huyu mama, akupe chakula na wewe ule, huwa unampigia deki, muoshee masahani, atakupenda. Hapo naongea na malaika. Unapotafuta Mungu atakuwa anakupa maelekezo. Huwa naomba Mungu nipe karama, nipe karama ya maono, nipe karama iniongoze. Kuna mahali unaweza ukakasirika unapotoka, kumbe ndio kuna msaada wako. Unaweza ukakasirika ukasema hapa naachana nalo, kumbe kuna baraka. Mungu akaniambia huyu hapa kusema muweze. Amka asubuhi, piga deki. Amka asubuhi, osha masahani. Nikamwambia malaika, mimi kukua kwangu ni vijijini. Vijijini tuna manyumba za nyasi. Tunafyagia tu, sijui kupiga deki. Akaniambia nitakufundisha ili mwanamke akupe chakula, uishi naye vizuri. Nakufundisha kufanya kazi ya mikono, kupiga deki, kuosha unajua masahani, lakini kupiga deki ndio hajui. Nitakufundisha. Malaika akaleta maji. Malaika akamwaga chini. Anamwaga maji, akaleta mfyagio. Akaanza na fyagia ile maji akabeba nje. Akamaliza, akaleta kinguo, akavuta akakausha. Unaona hiyo ndio utakuwa unafaa. Nikamwambia kidonda ni kinyama kitauma. Akaniambia hivi, nakitia nguvu. Nakitia nguvu kisiume ili uangalie namna utaishi. Au huyo anayenibeba hajui kama anabeba nani. Anayeniima chakula hajui anaima nani chakula. Naambia hivi, unaposaidia kama vile neno lisema jana kwenye Wahubiri 11 mstari wa kwanza, sema tupa chakula chako juu ya nchi, juu ya maji. Siku usipozani utakiokota. Huyo mama hakujua ni nani anayefanya vile. Nikaamka asubuhi nikaambia mume wake, Mungu ameongea, niwe nafanyizia mama kazi, nimpigie deki, anipe chakula. Na Mungu akaniambia hivi, hakuna mwingine atakulea, ni huyu baba. Mke wake awe mkali, asiwe mkali, huyu ndio baba yako, ataweza kukulea. Ndio kwenye Mungu alinifundishia kusoma. Malaika anakuja ananisomesha kwa huyo baba. Na naye Mungu alimsomesha, naye Mungu naye alimfundisha kusoma, naye akusoma. Na mimi kabidi nikae pale pale. Baba akaniambia fanya hivyo ili uishi, ili upate namna utakula. Nikakuwa naamka asubuhi. Mama analala, mimi naamka siku moja tu. Nikaanza piga deki namaliza nyumba yao, nyumba yetu, fyagia, nimaliza natoa masahani yenyewe walikula, mimi Tumia na masufuria naosha. Kulikuwa mtoni karibu, mtoni na mchanga. Nabeba ile masufuria yenyewe walipikia huko kwenye mchanga, kwenye mto. Naosha, nakuja nabeba kichwani. Nakuja nabeba na kadumu ka maji, nabeba. Nafika pale. Kufanya vile tu. Mama anaamka anakuta sahani ziko sawa, anaangalia nyumba inadekiwa, anaangalia hali ni nzuri. Akapika chakula, akaambia binti wake, muite ule dada pale. Asema mama anakuita. Asema kaa hapa na wewe ule chakula. Nikaanza kula chakula. Nalala malaika ananiambia unaona? Hivyo ndio utaishi. Sikutakaa hapa pale, nilipakaa miaka miwili. Na hiyo miaka miwili naosha sahani. Napiga deki. Miaka miwili nakaa kwa huo. Nguo zote zikaniishia. Hiki kidonda changu kinakataka mavazi sana. Sana. Maana kikivuja hapa kunaanza loa. Nikianza pafula panakatika. Vitenge hivi vyetu vya kawaida sivai. Kama kinavuja siwezi. Mpaka nivae ule utenge wa kunyereza. Maji ikibana vifua vitoke. Unaweza kutana na vaa vibaya, unaweza kama mbona huyu ana mavazi? Ah, nina mavazi. Lakini navaa vile kwa sababu ya ile yale mavazi yasianze katika katika. Sasa yakakatika yakaisha. Mungu atusaidie. Na yalipoisha nikaanza kuwa nakaa huku kote kuko wazi, sina manguo. Na hapo kulikuwa kanisa lake la mwalimu naimba. Mimi niko kwa yani naimba, nguo yangu yote inachanika. Kiongozi wa waimbaji anasimama hapa. Tulikuwa tunaimba. Anaacha kwanza kufundisha nyimbo. Anauliza waimbaji, wamama, ninyi wamama hamna nguo? Hata mkampa mwenzenu. Akawauliza hivi, kauli mnamjua vizuri. Huyu atakuwa mhubiri mkubwa. Hamjui tu. Hamuoni kama tu kwa sababu tu anahangaikia hapa. Huyu atakuwa mhubiri mkubwa. Mnamwangalia tu, kesho mtamshituka. Hakuna aliyenyanyua kitenge kwa hiyo habari ya mwenyekiti ameongea wa waimbaji, huyo baba ameongea. Hakuna aliyesema mimi nina kitenge. Hakuna. Kama Mungu anafunga baraka, anafunga tu. Mama mmoja akaniambia hivi, mimi nina kitenge, kitenge nina nani pea tatu. Nitakupa kimoja. Nitabakiana na kingine. Akakata, si mnakuwa vitatu. Akakata akaniletea kimoja. Kila kimoja nikaenda nikakiweka ndani. Kanisani tunaenda ingia mkutano wa utoaji. Mtoe, mtoe, mtoe. Mtu anatoka mbali anasema watu watoe, watoe. Roho ikaniambia ile nani moja katoa. Nikaanza lia. Nikasema hii moja mbona ingenisaidia? Mbona ningeshona basi ya juu? Nikaanza ileta na nalia. Nikaenda nikaitoa. Huyo mwenyewe alinipa kujua kama nitoa. Kila mtu alikuwa anadumbukiza kivyake. Niambie naweza toa hiki kimoja, watakifanya je? Mwinchi ya Kongo vitenge vile viko kule. Kitafaa nini? Atauza ama watapatia, watampa yatima, sijui. Mimi kwa sababu na mimi sitoke bila kutoa, nikakitoa. Nikatoka ndani, nikarudi nyumbani. Nikalia usiku wote. Niko nalilia kile kina nini nilitoa. Nikalia, nikalia, nikalia. Niko nalia vile nalia nalia, malaika anakuja ananigusa. Ananiambia acha kulia. Acha nikupeleke. Akanipeleka. Nikafika kwenye duka la vitenge. Akanionyesha, akaniambia vitenge hivi. Hivi na hiki na hiki na hiki ni chako. Akaniambia naona Biblia, naona nyimbo za wokovu. Akanipeleka nyimbo za wokovu, nyimbo za hivi ni vyako. Nashtuka sivioni. Hakuna. Unalotaka kumbe vitu wenyewe vitatokea mbele. Nikasema mbona sioni? Nikakaa. Nikanyamaza. Na asubuhi naamka, asubuhi naamka. Mama mmoja anakuja na mtoto. Anamfunga na anateketea mtoto. Analia. Analia, analia, analia. Naanza kumfariji. Acha kulia. Hao wote tunaimba kwaya moja. Akaniuliza hivi, mama, niombee msamaha, niombee msamaha. Nikamwambia msamaha gani? Akaniambia nililala juzi. Nililala ile siku. Mungu akaniambia hivi, una kile kitenge chako kichukue kipelekee mtumishi wangu. Nikamuuliza mtumishi wangu nani? Raheli, mpelekee kile kitenge. Mpelekee. Nikaamka asubuhi. Nikasema hiki Na mume yuko katikati ya waimbaji. Kukakucha. Kesho yake analala, malaika tena anakuja. Nilikwambia mimi. Hakuwa anaona malaika, akaniambia alikuwa anaona sauti. Peleka hiyo nguo, pelekea mtumishi wangu yuko uchi. Analia, anasema Mungu, nikipeleka mume wangu ataniuliza hii nguo ilienda wapi? Akalia. Kesho yake akalala. Sauti ikamwambia kama upeleki leo na kuua. Kama hujabeba leo unakufa. Ndio akaja. Akasema nibebe kijiko. Anaweza kunywa chai. Niache kitenge. Mume wangu ataniuliza kilienda wapi. Unajua ukiogopa mume sana unafunga baraka. Ukiogopa mume wako unafunga baraka za mume wako na zako. Akaja na kile kijiko akanipa. Ndio hivyo mimi unisamehe. Sikuleta kitenge. Lakini unywe basi uone kunywa maji una chai na hiki kijiko mama. Niombee msamaha, hii sauti yake. Nikamwambia piga magoti. Nikamwambia hivi, weka mkono juu, akaweka. Nikamwambia, nikachukua kile kijiko. Nikamwambia Mungu, kama wewe ni masikini na wewe uliona huyu mama umuombeombe nguo yake moja tu, mwanaume amemnunulia. Na wewe umekosewa kweli, mwao watu wote wako hapa mjini, wewe ndio uombe mtu wa nguo moja. Na manguo zinajaana mwa mama pengine wako hapa mjini. Huyu mama aishaniletea kijiko. Ndio hiki hapa ndakuna kunywa chai. Umwache usimuite ite. Ule mama nikamwambia nenda. Akikuita tena uje uniambie. Ule mama akaondoka. Kuanzia pale ule mama hakusikia tena sauti. Ilipokaa ule mama alikuwa kwenye nyumba ya kupanga na maisha mabaya. Unaona kama alikuwa na nguo moja tu ndio ya kanisa, alikuwa nayo na maisha mabaya na wako kwenye nyumba ya kupanga. Sasa kilichotokea, mimi Mungu akaja akaniambia saa ya kuishi hapa inaisha. Toka kwa hili kanisa, kaende kazunguke, kalelewe maeneo mengine. Sasa na kabla hujaenda zunguka kwa hii kanisa hapo. Kumbe kwa nini ananiambia nizunguke kwa hizo makanisa? Anataka nipate nguo zenye ndaenda nazo kwenye ndaenda. Mimi natoka hapo naenda naambia mchungaji, ananiambia nizunguke kanisa fulani, kanisa mbili. Akaniambia sawa. Akaandika barua akaniambia nenda. Nikafika kwa ile kanisa wakanipanga, wakaniambia utahubiri kwenye tawi, utaanzia hapa kwenye mission, kwenye tawi fulani, kwenye tawi fulani. Nikahubiri mission, nikamaliza. Niko na sina Biblia. Niko nahubiri na tumanguo kwa hivyo hivyo tu. Tuzania kama nimeshuka vijijini juzi na nishakuwa miaka miwili mjini. Nikaenda sasa kwenye tawi. Niko kwenye tawi, nikaenda kwenye tawi saa 9. Nikaenda kwa baba mmoja, baba niazime Biblia. Wao baba akanyanyua Biblia. Unaenda shuhudia wapi? Naenda shuhudia maeneo fulani. Akanipa Biblia nikaenda nayo. Naenda na Biblia nafika kanisani. Nikaanza ubiri. Anza ubiri, nashuhudia na maliza. Kumaliza tu kushuhudia, mchungaji akalalamika. Mchungaji akalia. Akasema fungeni milango, hakuna kutoka nje. Akaanza kufunga milango. Bwana Yesu asifiwe. Akasema huyu mama atatoka humu bila Biblia. Ananyanyua, anaenda anachukua ile Biblia niliazima. Akasema mnaona hii Biblia huyu mama aliyo nayo? Mnaiangalia, haina tena kitabu cha Ufunuo na haina tena kitabu cha Mwanzo. Na mimi ndo nikashtuka. Kumbe mwenyewe aliniazima, ameazima Biblia yenyewe ishaisha makaratasi Mwanzo na Ufunuo. Na kumbe na mimi niliazima tu, naenda nakimbilia tu naenda kuhubiri. Kumbe Biblia haiwaki tena na Ufunuo, haiwaki tena na Mwanzo. Mimi ninahubiri, huyu hapa mchungaji anasoma, anaanza kufuata ile Biblia. Mungu anamwambia kama huyu anatoka mwa kanisa lako, hana manguo, hana Biblia, wewe unakufa leo. Maana ile hasira ya ule Mungu, ya ule mama inaishia kunani? Kwa ule mchungaji. Mchungaji anasema hapa mwenye anajua na manguo aanze leta hapa. Mwenye anajua na Biblia. Kijana mmoja alikuwa katika mkutano, Biblia yake ilikuwa imefungwa na nyimbo za wokovu. Akapita na Biblia vyote vyote, akasema mimi natoa hii hapa. Kulikuwa wengine wa mama wakaanza lia, wa kukimbia mvua. Na mvua ilikuwa inanyesha kirikiri, anaenda kwa anakusanya. Na wenyewe walikuwa na miguu mirefu kuliko yangu, Mungu akaniambia toka hapa, nikatoka. Baba akaanza lia. Baba yangu sasa wa imani ndio huyu baba. Akaniambia toka hapa hapa, usiache hata kitu. Maanake mimi nilienda, niliingia na amani, nikatoka na amani yangu. Sikuachia baraka. Nikaondoka nayo, akaniambia usiache chochote hapa. Nikaondoka nikaenda kufika kanisa nyingine nikahubiri. Nafika kwingine ndio yenyewe niko mpaka sasa. Mungu akaniambia kaa. Mungu akapita na akapitia mkanisani, mnabidi muwe manabii. Mimi niko nahubiri, baba nabii kwa mule na mama. Mungu ananiambia huyu mama asitoke hapa kwenu. Huyu mama akae hapo kwenye chumba cha maombi. Huyu mama mumulishe. Na huyu mama mwenye atakaa kwake, mwenye atamchukua awe kwake, ajue kula kwake. Ni huyu mwingine shemasi wa kanisa. Huyu shemasi wa kanisa, huyu mama akilala njaa, huyu ndampiga. Huyu mama akikosa sukari ndapiga huyu. Huyu mama akinywa nani haina maziwa, chai haina maziwa napiga huyu. Ule na mimi niko nahubiri tu, namaliza mikutano, nafunga begi, nasema naondoka. Naona naambia hakuna kuondoka. Unakaa hapa. Na begi lako huyu. Na maana atakulisha huyu. Akamwambia akilala njaa unapata baraka. Ule baba akasema ndaanzia wapi? Akaenda uliza mke wake. Tunapata jaribu. Ule mhubiri wa tumbo wazi, sisi ndio tumlishe. Sisi ndio tuweke begi lake mpaka tuweke begi mpaka kwake kwetu. Hivi sasa mke wangu unaona? Na mke wake hapana. Mimi leta begi. Akachukua ile begi langu mpaka kwa. Mimi nakuwa nakaa kule kanisani kwenye nyumba za kanisa, lakini begi kule nikitaka kubadilisha niende nilete mavazi nibadilishe, nilete za kuvaa hii wiki, ingine wiki zikisha niende nibadilishe. Wakapeleka begi mpaka kule. Ilikuwa mu 2002 na nusu. Mpaka saa hizi begi langu liko kwa ule baba. Mpaka muda unaoongea. Nikwambie kilichotokea. Ule baba alikuwa kwenye nyumba ya kupanga, shemasi kwenye mlima mlima tu alikuwa anakaa. Sasa vile unaanza kalisha nyumba yako kule, si mjini hapa. Manake nyumba pale kule nasimamia mlima, hauko karibu na mji, ndio kwenye alikuwa anaweka. Na ndio kanisa kubwa liko huko. Ule baba, mama akakuwa anafanya aje mama yake, mke wake. Asubuhi anapika chakula. Anaamkia. Analeta manyama anaweka hapo. Mama mtumishi, chakula hiyo hapo. Mume wake anaamka asubuhi anakuja angalia sukari napungua, analeta sukari. Kopo ya miwa anaweka pale. Mama vikiisha, wewe utakuwa unaniambia mama, nitakuwa nakuja kuchungulia mimi mwenyewe. Huku hapa huku hana kazi, anachenja kipesa. Kongo wanachenji pesa, dola na makongo. Ndio Kongo tunaishi. Maana na dola ndio inaonekana hata mtaani unaweza ukaenda kununua kwa dola. Sasa na change pesa kidogo kidogo tu. Ule kwa ile 100 ya juu, 1000 ya juu, basi. Akanibeba vile. Akanibeba vile. Mimi nikaja nikamwaga, nikamwambia naenda vijijini kuhubiri. Nikapotelea huko. Kupotelea huko vijijini nikarudi. Niliporudi akaniambia hivi. Nikasema naenda kwa baba kwenye mavazi zangu zinakaa. Akaniambia babako amebarikiwa. Pale kwenye uliweka begi, bali shuka na begi lako wanakuwa mjini. Nikasema imekuwaje? Kidogo asema unajua mimi nimebarikiwa. Kumbe alikuja wazungu wanaleteka kuangalia wale walio athirika, wanakuja kuwapokeza. Wakamchagua yeye. Wewe ndio utakuwa unasimamia hivi vyote. Wenyewe tukienda angalia watu wenyewe walipata shida, pesa zote tunakupa wewe. Kama wataenda watapokeza vitu, watapokeza masufuria, dola kwanza zinafika kwake. Yeye ndo anaenda anachukua vile vyote anaviweka kama yeye. Ndo anachukua yeye ndo agawie. Pesa zinabaki dola kwake. Akanunua hapo, akanunua kajengo. Kidogo tena anarudi. Nakutana ametoka mji huo, anaingia kwenye miji ya watajiri. Kwenye wanajenga magorofa za kitajiri. Anaambia naenda natoka huko. Nikamwambia baba niachie begi. Kule unakuwa kwa nalipa nauli niende huko, niende nichukue mavazi na kwa mbali. Akaniambia utakuwa unabeba nauli, begi lako halitoki kwangu. Kwa sababu kupitia wewe nimepata baraka. Akabeba mpaka hivi. Kwa leo mwatajiri tuko nao. Nikwambie ndio utajua kama ni tajiri. Mke wake ana gari, mtoto wake ana gari, mtoto wake ana gorofa, mtoto wake anamsomea China, Ana ghorofa kwanza moja yeye najua kumwezi, ghorofa moja yeye najua, zingine naziona. Yeye najua. Aliniambia hivi. Nimwambia hivi mama, kwa nini mnapanga hapa? Mnajengesha ghorofa hapa? Amngeenda kwa ile ghorofa nyingine sasa. Ile ghorofa kumwezi banalipa dola 1,000 kumwezi wenyewe wako kwa hiyo ghorofa. Maana mwezi analipa dola 1,000. Ghorofa hiyo tu. Hiyo zingine zake sijui. Mameli. Watoto wake wanachezea tu magari. Mungu akaniambia nimemupa zile baraka zenye ule mama nilimuomba kile kitenge. Ilikuwa njia ya kumbariki. Angekupa kile kitenge, hizi baraka zingeambia kwake na kifo akinge nyumbani. Ndio maana nakwambia kuwa moyo wa kutokutoa ni vibaya. Na mimi naambiaga Mungu hivi, Mungu nyang'anya ule wote wa kutoa wake, letea wale wote wa kutoa wake. Ndio maombi yangu mimi naomba. Mungu nyang'anya ule mubaba unajifanya utoi, nyang'anya vyote, letea huyu mwenye anatoa. Sio kuna jikangana, kuna mtu anatoa, wewe unavyo hutaki kutoa. Wakunyang'anye wewe, balete mimi anatoa. Ndio maana tutakuwa tunaanza omba kanisa. Na wachungaji mwanze kuwa mnaomba hivi. Mwenye atoa mnyang'anye waletee. Amen. Hivi vitu tunafanyaka Mungu analinda maisha yetu. Huyo mama siku alitaka kuingia wamuue. Watu mnajua hapa bakuingiliana mnawaitaje? Majambazi. Wakasema baje wamuue. Mimi nikawa nishaona dada yangu nabii akanambia ule baba yako tukimaliza hii wiki hatujafika kwake anakufa. Twende kwake tusimame, malaika wa mlinzi asimame tena kwake, anakuja watamuona. Tukafika kwake tukasimama. Tukaomba Mungu. Nikamwambia mke wake, kuko wewe na mke wako na mume wako mmoja atafariki. Mwanze kuomba ukingo. Tulipotoka tu siku mbili bana waingililia. Kilichotokea ni Mungu. Bakakuja saa 12. Bakazunguka mji saa 1. Baba anasikia ni mzee wa kanisa. Anasikia apite kuombea wagonjwa hospitalini. Kuna mgonjwa alikuwa akapita soni kuombea mgonjwa. Mama naye akazunguka akapita fasi nyingine. Mama anakuja anaingia saa 1, mataa zimezimwa. Kumbe wajambazi wamezima mataa na wamechukua mtoto wanamuwekea silaha hapa, mwingine wanamuingiza chini ya mti, na kuna mwingine alikuwa pale naye anaisha mchukua na anaingiza chini ya mti hapa, chini ya miti, hii miti ya kuikalia. Mama anakuja anasema hivi, bandugu, mbona mwashi mataa? Mbona mnapaki magari hivi haziko sawa? Akasema tutapaki vizuri. Ile kusema vile wakaweka silaha. Alikuwa na wifi yake, dada yake ya mume wake, naye wakaweka silaha. Wakamwambia hivi sasa hivi mwenye hapa yuko hapa. Akasema hivi, ni sisi tunakuja kumtafuta. Na yeye ndio mwenye hapa. Wakawaingiza ndani. Wakaingiza ndani, mtu mwenye alikuwa nje anawajua. Akaambia huyo mgeni, ndio huyo. Wewe mpige tu ndio huyo. Sasa alishakuwa mbele ya watoto, mtoto wa miaka, kulikuwa mtoto wa miaka 2, kulikuwa mtoto mwingine wa miaka 4 na wabinti wengine wakubwa. Akaambia ndio huyo. Naye akasema hivi, akasema haiko huyu. Sisi tunakuja kumtafuta kwa sababu ya mahindi yenyewe ameweka hapa, tuchukue mahindi na sisi tunakuja kumtafuta. Mwenyeko nje anasema hivi, hapana, huyo binti wake mnene mrefu kwako, umwangalie uso wake, uangalie na uso wa mama, wanafanana. Ndio huyo, wewe piga tu risasi. Banaangalia, mbona mnafanana? Na huyo anasema haiko mama yangu. Sasa nampiga kofi huyu mtoto mdogo. Mtaona mama wa watu, haiko mama yetu. Tunaona wanapigaga mama, si mtoto asikia uchungu, anasema mama. Baba anasema mama, anasema mtaona mama wa watu, haiko mama yetu, yote mama wa watu. Unasikia Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Na kwa kenye unafanyaka ndio kitalinda mali yako. Jina la Bwana libarikiwe. Hapo yeye mwenyewe alikuwa anajenga gorofa, yeye mwenyewe huyo tajiri. Alisema mchungaji aweza kukaa nyumba ya chini. Wakaenda wakanunua kiwanja kizuri kwenye barabara nzuri, wakamwekea gorofa. Akaambia kanisa wakajenga gorofa. Wakapatia mchungaji. Tulishakuwa na mchungaji wetu amekuwa na umri mkubwa kabisa. Wakamjengea gorofa.
Baba, jengo lako hili. Makaratasi weka majina zako. Hata unakufa leo ni familia yako. Haiko mtafariki mbalete mwingine mchungaji, ni yako baba. Bali unaweza kufanya kitu kenye Mungu atakukumbukia. Siku nyingine akaenda anatoka utoaji wa viwanja, akasema kiwanja nimenunua mimi hapa, apatie kanisa. Kwa leo ametoa pasi nzuri ya bilioni na bilioni, amepatia kanisa. Amejenga kanisa nzuri. Na leo ni mchungaji, wamemwambia wewe ndio ulinde sasa hiyo kanisa. Sasa wale watu wako wanasema vile hawaelewi. Nani anawaambia mimi siko mama? Na akasema wakasema hivi. Sasa kama wewe mama tu tunatafuta mwenye hapa tufungue hii mlango. Hiyo mlikuwa mabilioni ya dola. Sasa zingeenda kuleta biashara. Zimeingia mabegi. Mabegi hapana kidogo. Kisha akamwambia hivi, ninyi mko mnasema hii mlango si mbomoe? Akamwambia hivi, si mpige tu nyundo, mbomoe. Mtashinda mnahangaika mnamsubiri. Ndio mbomoe, si mbomoe. Ile kuwafungua akili wabomoe, wakapiga nyundo ikaitika. Wakapiga mlango mwingine mlikuwa mavazi zangu, wakachana, wakatafuta, hamna pesa. Walipopata zile mabegi za pesa wakapakiza kwa bangali wanapakiza tu wanaondoka, ndio baba anafika na gari. Kutana wamesafirisha. Alifika asubuhi wakatangaza, mzee wa kanisa fulani walimwibia mchungaji fulani. Nikafika baba wazima, kaambia tulifika hapa tukaomba. Akasema Mungu alisema, lakini pesa zimeenda zote. Akasema nikimbie hivi wakirudi na wakabeba mapicha ya watoto wake, wavulana wavulana. Kuna mvulana ameoa mtoto mmoja, kuna mwingine hajaoa, huyu mwingine yuko chini. Wakabeba ile mapicha, wakasema na mapicha ya watoto wakiwakuta njiani. Nikamwambia usiogope. Ana kijana wake wa kwanza. Akasema tuhame tu. Kijana wa kwanza akamwambia hivi, ninyi mnasomaga Biblia ngo mtakufa kwa sababu ya Yesu. Ndio maana kuiba unakuja kukua, unataka uhame baba. Unatufundisha vya uongo. Sasa vumilia, kama ni kupigwa masasi tukae hapa. Baba akasema wewe mtoto umeniweka imani, acha na mimi sitahama. Bakazidi kukaa. Mimi nalala, akaniambia Mungu akaniambia, baba yako anakasirika juu ya zile pesa zinaenda. Nataka nichukue zile pesa kwa sababu pesa zake anatuwaka. Na kwa sababu anasaidiaka kila watu. Nataka nizirudishe. Alipucha kuliko namna. Kuliko namna. Kuliko namna zikaongezeka mpaka walioiba najua wanajuta. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa sababu gani? Yeye anakuwa hivi. Akiingia kanisani tu, mchungaji hawezi lala njaa. Yeye akiingia tu kanisani, anaongea baba, nina kidogo hapa baba. Anaangalia kama mjane mmoja, unafanana kukonda konda na kufanya kukonda na kuachia. Akaangalia kijana na wewe hujala. Sasa baba niko hivi. Anakuachia. Ajabu. Ndio watu hapo. Mungu anaona akiondoka watu watabaki wapi? Pana matajiri wenye mnapamba kanisa na matajiri na watoto. Mapambo tu na matajiri wanafanya nini? Mapambo tu. Tajiri kuna kwa yuko kanisani lakini masikini anaanza lala njaa. Mungu atuhurumie. Tunabidi tujue tujengeshe mambo yetu kwa Mungu. Amen. Na hiyo unachokifanya ndio kinalinda maisha yako. Jina la Bwana libarikiwe. Fanya kwa faida yako na Mungu wako. Unafaidisha nani? Unafaidisha Mungu na unafaidisha mwenyewe. Tunataka tuombe msamaha. Nasikia leo tuombe msamaha. Simama tuombe msamaha. Wasamehe. Mungu ahurumie. Mungu atakase. Kama wewe unajua sifanyi vizuri, ukaambie Mungu Baba naomba unihurumie sifanyi vizuri. Kama unajua unafanya vizuri, mwambie Mungu niongezee, nizidi kufanya vizuri. Kama unajua wewe ni mzinzi, mshirikina, utatafuta wachungaji uambie Mungu anisamehe. Jina la Bwana libarikiwe. Tunahitaji, kama unajisikia kuombewa msamaha kwa hii maneno tumezungumza hapa, tumezungumza maneno mengi. Tumeanzia kuzinzi, tukaanzia tukapanda, tunagusa na hii nalo watu kutokujua kumtolea Mungu vizuri. Tukimaliza tuombee mahitaji. Tumeweza kuombea msamaha, tuombee mahitaji yenu. Tutaanza kuyaombea leo, tunaombea kesho na Jumapili mahitaji. Lakini kwanza tunafanya nini? Tunaomba msamaha. Na kuomba msamaha kama ni kwa sababu ya kutokutoa vizuri, kama ni kwa sababu ya mambo yako, Kama utanyosha mkono, kama utasogelea hapa, bamalize kuomba msamaha tuombee mahitaji. Na mahitaji kila mtu ataweka mkono juu. Lakini tunabidi kwanza tuombe msamaha. Kama utasikia kusogelea hapa kuombea msamaha, unaweza kusogelea. Unajua ni jambo gani watakuombea kwa msamaha. Mungu mwenyewe anajua. Kwenyewe wewe unaishia. Kwenyewe wanadamu wanaishia, Mungu anaanzia pale. Mwambie Mungu nisamehe. Nataka nianze vizuri. Kama ni sadaka. Nilikuwa natoa vibaya. Dada, unaweza kusogeza hii iende kwa ng'ambo yako. Unakuta mtu Mungu amekusaidia. Lakini kwa sababu haujielewi, unazidi kumfanya Mungu masikini. Na unasema Mungu hakuoni. Na unasema Mungu hakujui. Kwa sababu wewe mwenyewe haujui kutafuta kile Mungu anataka. Haujui. Mtoto mdogo ushajua dhambi. Mtoto mdogo unakuwa mzinzi. Mtoto mdogo na pepo ya tamaa. Mtoto mdogo haujijali. Tunapata kuomba msamaha, tuambie mchungaji aombe msamaha. Karibu mama mchungaji. Karibu.
Bwana Yesu, tuko mbele zako. Tanifuata kwa maneno haya. Sema, Ee Mungu, nimesogea mbele zako, ninaomba msamaha, nimekukosea, mimi si mwaminifu, nimefanya tu wakati mwingine kwa kutimiza mradi, lakini wewe unajua na roho yangu inajua. Na sasa nimesikia neno lako, naomba unisamehe, naomba unirehemu, ninaanza upya mbele zako. Nimekuwa nikifanya lakini si katika ukamilifu, na mara nyingine ninafanya, baada ya siku chache naacha, naona kama ninatupa mali zangu, naona kama napoteza, lakini Mungu nimeona, nimeelewa, nimefahamu, naomba msamaha, ninaanza upya, nisaidie, na ubariki kazi zangu na biashara zangu, mashamba yangu, takapopata sitakuibia, maana nikiiba sitaiona mbingu. Nisaidie Bwana, kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Baba, ninaomba watoto wako wamepiga magoti mbele zako, wamesikia neno lako. Hakuna mahali ambapo shetani anazuia kanisa, zuia watakatifu wasio watendaji katika eneo la utoaji. Na hapo Mungu ndipo alipomwambia mwanadamu akujaribu aone kama hutafungulia mlango. Watu hawa wanakuja kwako wala si mbele zangu, wameisogelea madhabahu, na mimi ninaomba rehema, ninaomba msamaha, ninaomba uwahurumie mahali ambapo hawakufanya vizuri. Wengine wamefanya na badala yake wameacha, wamefikia njiani, wamekata tamaa, hawaoni kutenda, hawaoni kutimiza. Lakini Mungu leo wamekuahidia kwamba wanaanza upya, watakupa matoleo yao, watakupa sadaka, watawavisha watumishi wako, watatoa mali zao, na wewe Mungu utakaposema nao watakuwa tayari kufanya. Naomba Roho Mtakatifu ayathibitishe maneno haya katika mioyo yao, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na roho zote za yule adui, roho ya uchoyo na ubahili, watu wanamfanyia Mungu uchoyo, hiyo roho tunaiamuru iondoke na ihame katikati yetu. Roho wa Bwana, roho ya utoaji, maana wewe ulianza kutoa, nasi tunapotujalie kukutolea kwa moyo mkunjufu. Kuanzia sasa, pokea roho ya utoaji, pokea roho ya uaminifu, pokea kwa kumheshimu Mungu aliye juu mbinguni. Kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi nimeomba.